Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea na kitabu chetu Aqidatul Muslimina, suali nambari 27. Qala almuallif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi fi ad-darain amin. Ma ad-dalilu ala anna sawta al-mar'ati laysa awra au laysa bi'awra? Ni ipi dalili juu ya kwamba sauti ya mwanamke siyo uchi? Dalili ni ipi? Mwanamke kaamrishwa kwenda mno sana katika stara, lakini pamoja na hivyo kuna watu wanazua katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanasema kwamba ni wajibu mwanamke kutokuzungumza mbele za wanaume, hali ya kuwa kuna ushahidi mwingi, sawa, ushahidi mwingi kabisa, mwingi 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 mno. Na sisi hapa tutafupisha tu siku insha Allah Taala tukija tukisoma sharhi ya kitabu cha Aqidatul Muslimina, basi tutakuja kuona ufafanuzi wa kutosha. Madalilu ala anna sauta almar'ati laysa bi'aura, ni ipi dalili juu ya kwamba sauti ya mwanamke sio uchi? Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa qulna qawlan ma'rufa, nasemeni maneno mema, maneno yaliyo mazuri. Wanaambiwa wanawake hapo, wa qulna, semeni maneno mazuri. Qala al-Ahnaf ibn Qais, amesema al-Ahnaf ibn Qais, anasemaje kuonyesha kwamba sauti ya mwanamke sio uchi? Anasemaje al-Ahnaf ibn Qais? Sami'tu al-haditha min fi Abi Bakri, nimezisikiliza hadithi kutoka katika kinywa cha Abi Bakri radhiyallahu anhu wa Uthman wa Umara wa Uthman radhiyallahu anhum wa Ali radhiyallahu anhu. Anasema nimesikia hadithi, nimezisikiliza hadithi kutoka kwa watu wote hao makhalifa hao wanne. Fama sami'tuhu, sikusikia kama sami'tuhu min fi Aisha, kama nilivyosikia hadithi nyingi kutoka kwa mama Aisha. Fi aifami, fi kwa maana ni kinywa. Rawahu al-Hakim fil Mustadrak. Sawa Hakuna haja ya kueleza maneno mengi sana, sawa Lakini kwa ufupi, sauti ya mwanamke si uchi. Na mama Aisha alikuwa anasomesha watu. Mama Aisha alikuwa anasomesha, alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, lakini katika kusomesha kwake, kwa vile ni mke wa nabii na mke wa nabii maana yake ana masharti yake, wana mipaka yao ambayo wamewekewa. Kwa hiyo huwa anasomesha, lakini panawekwa stara, sawa Panawekwa stara kwa sababu hawa wana hukumu hasa, sawa Lakini pia vile vile tutatoa tu mifano miwili. Huyu almar'atu alfaqihu indama kallamat Umar radhiyallahu anhu, yule mwanamke faqihi, mwanachuoni, mwanamke mwanachuoni yule, zama alipomsemesha Saidna Umar. Saidna Umar pamoja na kuwa ni sahaba, lakini haridhii kufanywa maasi mbele yake hata siku moja, na kama tunavyomjua, sawa Saidna Umar yule alizuia zaidi ya mahari, akasema kwamba atakayezidisha kiwango hichi cha mali nitakichukua nitakiweka baitul mali, sawa. Atakayezidisha kiwango kadhaa, sawa Basi maelezo marefu yapo hayo, ukienda katika Sunan Baihaqi unaweza kukuta insha Allah taala, kuna siku tutachambua zaidi. Mwanamke yule akamwambia Saidna Umar, laisa laka dhaka, hilo si lako, hilo si lako ya amira almu'minina, ya kiongozi wa waumini, hilo sio lako, sawa Akatoa aya ile faataitum ihdahunna qintara, sawa Mwanamke huyo, falau kana sautu almar'ati auratan lama kallamathu wala ankara alaiha Umar wa askataha. Lao ingelikuwa sauti ya mwanamke ni uchi, Saidna Umar asingemsemeza, yule mwanamke asingemsemeza Saidna Umar. Na maana kwanza mwanamke alikuwa ni faqihi na Saidna Umar ni faqihi alim, sawa Na ingelimpinga Saidna Umar na akamnyamazisha, akamwambia nyamaza wewe, sauti ya mwanamke ni uchi, ingemwambia hivyo, sawa Lakini pia vile vile Ibn Hajar al-Asqalani katika Fath al-Bari anasema kwamba fil hadithi, yani haditha mubayati an-nisa'i bil kalami anna kalama al-ajnabiyyati mubahun istima'uhu au sama'uhu wa anna sawtaha laysa bi'aura, sawa Na maelezo ya kutosha, naona tusiyarefushe sana, nataka tumalize kitabu chetu. Wajazakumullahu khairal jazaa.